Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wal-ifadata wal-istifada wan-naf'a wal-intifa'. Yaqulu al-haqqu subhanahu jalla jalaluhu wa huwa asdaqul qailin wa qawluhu al-haqqul mubin. Tunaendelea na aya 15 katika surati Nur, kuungia zile aya zilizotangulia. Maneno ni yale yale yanazidi kuelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi azim. Wakati mlipoyapokea maneno hayo kwa ndimi zenu, kaelezana kaambiana wenyewe kwa wenyewe, wataquluna biafwahikum, na mkayasema kwa vinywa vyenu, ma laisa lakum bihi ilmun, yale mambo ambayo hamna nyinyi kwa mambo hayo ujuzi. Watahasabunahu hayyina, na mkadhania mambo hayo ni mepesi, au na mkalidhania hilo kuwa ni jepesi, la ithma fi, halina dhambi yoyote, mkaliona jambo la kawaida tu, halina dhambi. Wa huwa inda Allahi adhim, na hali ya kuwa jambo hilo mbele za Mungu ni kubwa mno. Yani mmejisemea semea tu, mkapokea maneno kwa ndimi zenu, mkaambiana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mkapokezana maneno ya urongo ya uzushi juu ya Mama Aisha, nyinyi kwa nyinyi, kwa vinywa vyenu wenyewe. Kisha jambo hilo la kufanya hivyo hamkuliona kama ni jambo kubwa, mkafikiria ni jambo dogo tu jepesi, halina dhambi yoyote jambo kama hilo, na ilhali ya kuwa jambo hilo lina madhambi makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ni kule kusaghirisha jambo kwamba kuna dhambi, wewe unaona kama si dhambi, ni dhambi kubwa, lakini wewe huoni kama ni dhambi kwa sababu ya yale maneno unaona mepesi. Ukichukua maneno hapa ukiyapeleka kwingine, watu wakayapokea, mkapokezana katika mtindo huo, mwaeleza jambo la mtu tu. Sasa nyinyi mwaeleza habari ya uzushi na urongo mkubwa juu ya Mama Aisha, mnapokezana kwa ndimi zenu, huyu anamwambia yule, yule naye anachukua anamwambia yule. Nyinyi hamuoni kama ni jambo kubwa hilo, muona ni katika jumla ya mtindo tu wa kuzungumza, wala hauna tatizo lolote. Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba msilione hilo kwamba ni jambo dogo, ni jambo ambalo halina dhambi, mbele ya Mungu ni kubwa hilo. Walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanak hadha buhtanun adhim. Na ni kwa nini ilipokuwa mmeyasikia maneno hayo hamkusema kwamba haitufalii sisi kunena maneno haya hata mara moja? Subhanak, kutakasikana mawi ni kwako.
Ewe Mwenyezi Mungu ndio ambaye umetakasika na mawi. Mawi ni uovu, kutakasika na uovu na kila baya na kila jambo ambalo ni ovu kuna kuthibitikia na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tafsiri ya neno subhanak. Subhanak, subhanak, eh? Ni jambo linakuja saa nyingine litaajubi kama ilivyokuja hapa. Umeeleweka, eh? Sasa na kusema kwamba salala subhanak, subhanak litaajubi huna hapa imekuja kwa ajili ya kustaajabu hapa. Watu wanazungumza maneno wanaona mambo madogo haya ya kumsingizia mama wa Waislamu, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, wanaona kama ni jambo dogo tu jepesi. Salala, eleweka, eh? Hadha buhtanun adhim, huu ni uzushi mkubwa, ni urongo mkubwa kabisa. Ilikuwa wasema maneno kama hayo, wastaajabu, jamani, anazushiwa Mama Aisha maneno kama haya. Sisi haitufalii sisi kuzungumza maneno kama haya. Salala, huu ni uzushi mkubwa. Ilikuwa washangaa wewe katika hali ya namna hiyo, yani ilikuwa waseme hivyo wao, wakae katika hali ya namna hiyo, hawakubali kwamba maneno kama yale anaweza akasingiziwa mama wa Waislamu. Kwa hiyo wanashangaa, sasa kwa nini hamkufanya hivyo? Mungu anauliza hapa, kwa nini hamkufanya vitu vya namna hiyo? Basi yaidhukumullahu an taudu limithlih, anakuonyeni nyinyi Mwenyezi Mungu kurudia kwa mfano wa jambo hili abadan kabisa, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakataza ninyi, anawaonya msije mkarudia jambo la aina hii kabisa kabisa. Ikiwa kama nyinyi ni Waislamu wenye imani kamili, msirudie tena katika mambo kama haya. Lazima muawidhike na hilo. Wayubayinu Allahu lakumul ayati, na anawapambanulia Mwenyezi Mungu nyinyi aya zake. Wapi? Fil amri wan nahyi, katika kuamrisha na katika kukataza. Kama kule nyuma tulizungumza katika ima nyadhi au ilikuwa ni katika darsa tukizungumza kwamba Uislamu umejengeka katika mambo mawili tu. Mtu mmoja akagombana na mkewe, na amegombana na mkewe kwa sababu yeye anataka kumwacha mke, mke anaona hana sababu ya kuachwa, hakuna sababu inasababisha aachwe. Alipoulizwa akasema mimi nakuacha kwa sababu baba yangu kaniambia nikuache. Amechukua nafasi gani huyo mwanachuoni aliyekubali kukusikiliza wewe maneno hayo? Anasema yeye amepita katika mapito ya kwamba Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alimwamrisha mwanawe Abdurrahman amwache Umar ibn al-Khattab amwache mkewe. Yani Saidina Umar amemwamrisha mtu Abdullah ibn Umar, alimwamrisha mwanawe Abdullah ibn Umar amwache mkewe. Anayezungumza hivyo ni Saidina Umar. Saidina Umar ni sahaba katika masahaba wane wakubwa, yeye anachukua nafasi ya pili baada ya Saidina Abubakar, na ana mwanae aitwa Abdullah ibn Umar. Na ndio maana msikiti wa Mtume kulikuwa na masahaba wakiitwa Al-Abadilatul Arbaa, ma Abdullah wanne. Katika kila kona kulikuwa kuna Abdullah, kuna Abdullah ibn Mas'ud, kuna Abdullah ibn Abbas, na huyu ni Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar kaambiwa na babie ambaye ni Saidina Umar amwache mkewe, akamwacha kweli. Kaamrishwa na baba yake bwana, akamwacha kweli kwa sababu ya tabia za mkewe labda. Sasa shekhe alichukua nafasi hiyo hiyo mimi bwana, alipopeleka mashtaka, mimi nimeamrishwa na babangu nimwache mke wangu. Mwache bwana. Saidina Umar mwenyewe kamwambia Abdullah ibn Umar mwanawe amwache bwana, akaenda akamwacha. Haya mambo yapo katika ilmu, kila shekhe ajua, mwache bwana. Alafu hakutosheka, akamfuata Ahmad bin Hanbal. Kumfuata Ahmad bin Hanbal akamhadithia kwamba mimi mke wangu nampenda sana, Lakini nimeamrishwa na babangu ni mwache, na nimepita kwa mwanachuoni mmoja amesema nimwache kwa sababu ushahidi na dalili ni Saidna Umar alimwamrisha mwanawe Abdullah ibn Umar amwache mkewe. Kwa hiyo nilipata wasiwasi, nimeona nije kwako, wewe ni mwanachuoni wetu, sahibul madhhabi alalimu nihrir, nimekuja kwako. Akamwambia usimwache. Saidna Umar bwana sahaba kamwambia mwanawe Abdullah ibn Umar amwache, afu mimi simwache vipi? Akamwambia hivi, ili umwache ni sharti ya wewe, ni sharti ya babako awe kama Saidna Umar na wewe uwe kama Abdullah ibn Umar. Lakini kama wewe babako hawezi kuwa na ile daraja ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na wewe huna daraja hata ya ukucha kwa Abdullah ibn Umar, unamwacha vipi? Wewe hukujua Saidna Umar kwa sababu gani amefanya vile, na hujui daraja ya Saidna ya Abdullah ibn Umar kupokea maneno yale, mpaka babio awe kama Umar ibn al-Khattab na wewe uwe kama Abdullah ibn Umar. Uko hivyo? Basi iko hivyo, endelea na mkeo. Lakini kule yako maneno hayo kweli, lakini hikma na dhuruf, mazingira aliyatazama yule Ahmad bin Hanbal, akaona hayakubali huyu kuweza kumwacha mkewe kwa sababu ya kuamrishwa na baba yake, kwa dalili ambazo zimezungumzwa katika kisa kile cha Umar ibn Khattab na wanawe Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo hikma, narudi pale kwamba hikma ni kitu kikubwa sana kinachotakiwa kutangulizwa katika kila jambo. Watu wengi wamefeli kwa sababu ya kufanya mambo bila hikma, na Mungu anapojisifu na hikma anatufundisha sisi tuitumie hikma. Ndio maana akasema alimun hakimun. Hii neno alimu ilikuwa linatosha tu, kwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Mwenyezi Mungu akishakuwa mjuzi tena, na tuambiwa yeye ni mjuzi sana, ni mjuzi mno. Alimu imekuja katika wizani wa fa'il, ni katika aya zile zile tunazizungumza siku zote, ni mubalagha, yani sifa iliyokwenda sana. Ika Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno, sio alim. Haikuja hapa kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wallahu alimun hakim, la, ni wallahu alimun hakimun, kuonesha kwamba hakuna nafasi yoyote katika ujuzi wa Mungu. Mungu anajua sana kila kitu, amevizunguka vitu vyote kwa kuvijua undani wake. Kwa hiyo yeye amevizunguka vitu vya dhahiri na vitu vya batini, na ndio maana hukumu zote ambazo tunazihukumu wanadamu tunazihukumu kwa kuhukumia dhahiri, sio batini. Batini anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata adhabu, hadi hizi ambazo tunazipitisha ni kwa mahukumio ya mambo ya wazi ambayo kwamba sisi tunayaona, lakini yale ambayo kafanya mtu ndio yale ambayo Mwenyezi Mungu atamwadhibu kesho akhera, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua vile ambavyo vimefichwa na vifua vyetu. Kwa hiyo hikma ni kitu kikubwa. Nimeng'ang'ania sana kusema maneno hayo kwa sababu tunaharibu haribu sana sisi katika mambo yetu kwa sababu ya kutokutumia neno hikma. Juzi nilisema ile aya inasemaje? Lingania kwa Mola wako kwa bil hikma wal mau'izati alhasana. Kwa hikma kwanza tangulize, imetangulia hikma. Hakusema ud'u ila sabili rabbika bil mau'izati alhasana wal hikma wajadilhum billati hiya ahsan. La, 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 la. Amesema ud'u ila sabili rabbika bil hikma, qaddama al hikma qabla al mau'izati alhasana. Yeye ametanguliza ile hikma kabla hajazungumza mawaidha mazuri. Kwa sababu gani? Hikma ndio itakayoweza kulea yale mawaidha mazuri yawe ni mazuri kweli, yale mawaidha mazuri yaweze kupata nafasi yake na yaweze kufanya kazi na yaweze kuleta natija. Ile natija itapatikana kwa sababu ya neno hikma. Lakini sisi katika mambo yetu tunajifanyia fanyia ovyo, wala hatuchungi hikma. Anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiachana na hayo, tukisimama sana hapo tutapoteza muda mrefu. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hakika wale ambao wanapenda utangae uovu kwa wale walioamini, lahum adhabun alim, Wana wao adhabu yumizayo fi dunia, katika dunia, wal akhira, na huko akhira. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi hamjui kitu. Yani lile genge lile, kile kikundi ambacho kilichokuwa kimetangaza tuhuma hii na urongo huu na uzushi huu juu ya Mama Aisha, Mungu ndo anasema hakika wale ambao wanapenda utangae uovu bilisan, kwa ulimi, manake wanazungumza kwa maneno yao, wanapenda utangae fil ladhina amanu, kwa wale walioamini, yani wanaopeleka kwa Waislamu waliokuwa wazuri wema, wakaunasibisha na wao kikundi hicho, lahum adhabun alim, wana wao adhabu yenye kuumiza, fi dunia, katika huu ulimwengu, kwa ile bihaddi alqadhfi, kwa ile haddu alqadhfi ambayo lazima ipitishwe. Hapo akasema wal akhira, na huko akhira pia watapata adhabu, na adhabu yenyewe ni moto. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anajua intifaaha anhum, kule kukanuka kwake maneno yale na wao, kwamba yale maneno hayamhusu kabisa Mama Aisha, tuhuma zile na maneno yale pamoja na urongo ule uliofanywa haumhusu Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Ndio kwa wale wenye Jalaleni kuna hilo neno wallahu ya'lamu intifaaha anhum, Mwenyezi Mungu anajua manake kule kukanuka kwake na wao, ile maneno kuwa hayamhusu Mama Aisha kama ambavyo wamedai. Wa antum, na nyinyi, manake ayuha al-usba bima qultum min al-ifki, yani enyi kikundi kwa yale mlioyasema katika uzushi, la taalamun, hamjui, hamjui. Mmesema tu maneno hayo mkajizainishia katika nyoyo zenu na kuwapendeza watu wenu, lakini nyinyi hamjui kitu. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh, na lau si fadhila za Mungu juu yenu enyi kikundi ambacho mmefanya mambo hayo, wa rahmatuhu, na rehma yake, wa anna Allaha raufur rahim, na kwamba hakika Mwenyezi Mungu ni mpole mno mwingi wa rehma kwenu nyinyi, la ajalakum biluquba, angewafanyia haraka haraka kwa mateso, kwa adhabu. Mwenyezi Mungu angewaadhibuni haraka haraka, lakini kwa fadhila zake Mungu na rehema zake hakufanya haraka haraka kuwaadhibu, na akaja akawasamehe, akawataka watubie, mkatubia, Mwenyezi Mungu akawasamehe. Ni katika jumla ya fadhila za Mungu, amechelewesha chelewesha mpaka mkaweza kupata nafasi ya kutubia na kurejea kwa Mungu. Ni fadhila zake kule kuchelewesha chelewesha, lakini ilikuwa Mungu papo kwa papo, umefanya jambo baya, basi Mungu akakuadhibu pale pale. Na ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepewa rehema kubwa ya kucheleweshewa adhabu, kama kupewa muhula au muda kwa ajili ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kusema Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifate nyayo za shaitani. Waman yattabi' khutuwati shaitani, na yoyote atakayefuata nyayo za shaitani, fa innahu ya'muru bil fahsha, kwani hakika yeye huyo shaitani ya'muru bil fahsha, anaamrisha mambo mabaya, wal munkar, na maovu, ndio kazi yake yeye. Aya nyingine imesema innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kazi ya shetani ibilisi huyu ni kulilingania kundi lake ili liwe katika jumla ya watu watakaoingia motoni, yani apate naye kundi na washabiki ambao ataingia nao peponi, sababu anajiona yuko peke yake tu. Kwa nini awe peke yake? Anajaribu kuwapambia watu mambo mabaya, alafu wewe una nia mazuri, kisha ukafanya yale mambo mabaya ili wewe umpe kampani ya kuingia na yeye motoni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuepushe na jambo kama hilo. Hiyo ndio kazi yake. Sasa fa innahu ya'muru bil fahsha, Ni hakika yeye, yani huyo sheitani, yaamuru bilfasha, anaamrisha mambo mabaya, alqabih walmunkar, na mambo maovu, shar'an bittibaiha, kwa sheria, kwa kuyafuata maneno hayo. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuh, na lao si fadhila za Mungu juu yenu na rehma yake, ma zaka minkum min ahadin abada, asingelitakata miongoni mwenu enyi kikundi nyi, kwa yale mlioyasema katika uzushi, asingelitakata min ahadin yoyote. Hii min ni zaida, lakini hapo imeleta fasaha tu, abadan kabisa. Walakin Allah yuzaki man yasha, na lakini Mwenyezi Mungu anamtakasha amtakaye, kumtakasha na dhambi, biqabuli taubatihi minhu, kwa kuikubali toba yake kwake. Mwenyezi Mungu anamtakasha na dhambi. Dhahiri, eh? Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia. Bima qultum, kwa yale mlioyasema Mwenyezi Mungu ni anasikia. Alimun, na ni mjuzi. Bima qasadtum, kwa yale ambayo mmeyakusudia Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua kila kitu. Umekusudia jambo, Mungu anaelewa. Kwa hiyo tusije tukajidanganya ukafanya vidhambi fulani, ukafanya mambo fulani, ukaona lakini hata hili jamani, hata hili jamani, hili pia nalo pia Mungu naye pia hata mimi nadhani hili atakuwa ashughuliki nalo na nini. Hapana, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu, hata jambo liwe dogo kiasi gani. Siku ya Kiyama watasemaje mtu atakapoonyeshwa mambo yake na daftari lake? Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Linani daftari hili haliachi jambo dogo wala kubwa, linadhibiti tu. Daftari la nini hili jamani? Daftari la sampuli gani? Hata vile vijineno tulizungumza siku ile Kinondoni pale, eti na vimeandikwa pia. Ndio kazi ya daftari hiyo, vinaandikwa jambo hilo, ndio kazi yake daftari hiyo. Dhahiri, eh? Wallahu samiun alim. Baada ya kuzungumza hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa tayari katakashwa na Mungu mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, katakashwa na Mungu kwamba mambo yale hakuyafanya, madhambi yale, na yule jamaa pia Safwan ambaye pia kasingiziwa naye, naye ametakata naye kwamba hakuhusika na masuala kama yale. Nyumba ya Saidina Abubakar pamoja na nduguze na jamaa zake na mwanawe Aisha, kama tulivyoeleza katika darsa za nyuma kwamba aliomba mama Aisha kwenda kuugua, kujiuguza kwa baba yake, ilhali hajui kama kuna vumo la maneno yale. Alipokuja kuyasikia ugonjwa ukazidi zaidi. Kwa hiyo baada ya kushuka aya ambayo imemtakasha mama Aisha na kumtakasha yule sahaba Safwan juu ya tuhuma ile ya matendo mabaya na nini, Saidina Abubakar akaapa kwamba sitaweza kuwasaidia tena kama ilivyokuwa ninawasaidia mwanzo. Kama ule Mistah ni katika watu ambao alikuwa anawasaidia yeye, kuwapa chakula, kuwasaidia gharama za maisha na nini, yeye ni kazi yake kila siku anawasaidia. Lakini baada ya kuja kugundua na yule pia yumo katika jambo kama hili, sitoi tena, basi msaada nakata. Na ni mambo ambayo yako kibinadamu, eh? Yako kibinadamu kwamba ilikuwa mtu umemfadhili alafu kaja ukasikia amekwenda kinyume na wewe, akawa kama adui yako, akakusaliti katika jambo ambalo ni kubwa, ima linafedhehesha au linaweza kukuharibia pia mambo yako. Wewe ukapata chuki, ukapata mfundo katika moyo wako. Hapana shaka msaada kama ulikuwa unamsaidia unaweza ukaukata. Na kwamba watu wetu tulionao, matajiri wetu tulionao, au watu wenye uwezo mkubwa tulionao, akaja akasikia wamekwenda kinyume, kuanzia siku ile si mwenzako, kuanzia siku ile tena basi, kama ni kazi utaachishwa, kama ni nini utaharibiwa, kila kitu, kama ni cheo utavuliwa, kama ulikuwa ni msaada unapewa kwa tajiri hupewi tena, huandikwi jina lako katika daftari la watu wenye kupewa sadaka, humo tena maskini. Kwa hiyo shilingi 10,000 10,000 ulikuwa unaipata kila siku unakuwa huipati tena. Hayo pia amefanya Saidina Abubakar Siddiq katika kuonesha kwamba hayo ni maumbile. Imeeleweka, eh? Kuonesha ni maumbile hayo kwamba Mistah Naye pia yumo katika jambo hili, analivumisha na anakwenda huku na huku, kwenda kukaa katika vigenge mbalimbali kutangaza jambo hili. Bwana, mtu ambaye namsaidia mimi maskini, yeye ni katika maskini wakubwa hapa, hana chochote bwana, hana mbele hana nyuma, halafu na yeye anakwenda kujitia katika jambo la namna hii. Fadhila gani? Watu hana fadhila, maskini ya Mungu. Alalamika Saidina Abubakar. Kisha yeye aliapa kwamba wallahi mimi siwezi kumpa tena huyo chakula, simpi tena, basi mambo yamekwisha. Mimi nimesimama, nimesangaa, simpi tena, na vishe, hakuna haja tena ya kufanya jambo kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha tabia nzuri. Sikilizeni maelezo ya mbele. Anasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha hapa, wala wasiape wale wenye ukwasi, ulul fadli, wenye ukwasi, wenye uwezo, ashabul ghina, matajiri, minkum, katika nyinyi, wasaa, na wenye ukunjufu wa riziki zao, an yu'tu ulil qurba, kutowapa jamaa, wal masakin, na maskini, wal muhajirina fi sabilillahi, na watu wenye kuhama kwa ajili ya jina, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhahiri wal muhajirina fi sabilillah, na wale wenye kuhama katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema nazalat fi Abi Bakr, hii imeshuka kwa ajili ya Saidina Abu Bakar. Halafa alla yunfiqa ala Mistah, yeye aliapa kabisa kwamba hatatoa kwa kumpa Mistah. Wa huwa ibn khalatihi, ni ibn khala wake, bal miskinun muhajir, alikuwa ni miskin, maskini muhajir, badriyun, ni badri vile vile, maana anapigana vita vya Badri, ana sifa hiyo, anapigana vita vya Badri. Lamma khadha fil ifki, baada ya kuingia kuzama katika mazungumzo ya uzushi ule wa mama Aisha, basi Saidina Abubakar aliapa, alipiga kiapo kwamba hatampa mtu huyo, baada an kana yunfiqu alayh, baada ya kwamba alikuwa akiwapa, akimpa chakula na gharama mbalimbali na misaada mbalimbali. Wanasu min as-sahabati aqsamu alla yatasaddaqu ala man takallama bi shay'in min al-ifk. Unaelewa? Na watu kadhaa katika masahaba ambao waliapa kwamba na wao hawatoi sadaka kumpa mtu yoyote ambaye amenena kitu chochote kidogo katika mahabari ya uzushi. Wanamzushia maisha bwana, watu wafanya mambo gani namna hiyo? Hatutoi sadaka. Sasa wakatokea kikundi kikubwa cha masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in kwamba hatutoi, tuangalie wafe na njaa sasa. Si wajifanya wanajua kusema sana, basi tuone kama tutawapa. Wakafanya vitu vya namna hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataza hapa, hapana, msifanye hivyo, msiache kuwapa jamaa zenu na maskini na wale watu muhajirina waliohama fi sabilillah, wametoka makwao, wametoka Maka huko, ni wageni hapa Madina, hawana mbele hawana nyuma, hawana viunga, hawana chochote, wameacha vitu vyao, lakini wamekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini huko kwao wana kila kitu, lakini kwa ajili ya Mungu wamehama, wamekuja katika mji mpya huu, mgeni, wageni wao wanategemea wapewe sadaka na nyinyi. Waliyafu, na wasamehe, waliyasfahu. Asafu na alafu ina maana moja, ina maana kusamehe. Ukisema alafu maana kusamehe, asafu maana kusamehe. Lakini hapa kwa nini imekuja mara mbili? Anasema waliyafu, na wasamehe juu ya kule kuudhiwa kwao na matusi yaliyofanywa dhidi ya mama Aisha na wao waumini.
Na wasamehe tu juu ya maudhi hayo. Akasema waliyasfahu, na wapuuze kabisa, wapuuze kabisa, wajitie hamnazo kama kwamba hayakufanywa hayo. Ndio maana waliyasfahu. Kisha Mwenyezi Mungu akatuelezea, akaleta ile adatu tahdhid, akaleta ile akaleta kiarifa fulani ambacho kinamuhimiza mtu kufanya jambo fulani. Ala, asema ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi awasamehe Mwenyezi Mungu nyinyi? Ya nyinyi hamtaki msamehewe na Mungu nyinyi jamani? Wallahu ghafurur rahim, mjue Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na ni mwingi wa rehma. Mwenyezi Mungu anawahimiza Waislamu wautake zaidi msamaha wa Mungu, huku wakielewa kwamba Mungu ni mwingi wa maghfira na ni mwingi wa rehma. Kwa hiyo wasiache wala wasiape wakaacha kuwapa jamaa zao sadaka ambazo walikuwa wanawapa mwanzoni, na maskini na muhajirin wote wawape, kisha wasamehe kule kuudhiwa kwao na kufanyiwa kwao mabaya, lakini wachilia mbali kusamehe tu. Maana unaweza ukamsamehe mtu lakini ile jambo bado liko kichwani unampatiliza. Lakini wasamehe walioudhiwa, kisha wapuuze kile ambacho wamefanyiwa. Huu ndio mpango mimi naufanya. Mimi nimeudhiwa na watu wengi, lakini nasamehe alafu napuuza. Unaeleweka eh? Watu wengi sana wameniudhi, lakini hata msikitini humu wapi hapa BAKWATA mko wengi hapa. Wengi. Lakini Mwenyezi Mungu hakuniumba namna hiyo, ameniumba nafuata muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wasafu asema waliafu waliyasfahu, na wasamehe kule lile tendo lenyewe la lililofanya la kuudhi, samehe moja kwa moja. Waliyasfahu, na puuza kabisa, uone kama hakuna jambo. Yaani hata ukimwona yule mtu unamtazama tu. Mavipi bwana, unakaa na yule mtu bwana, mtu alifanya jambo hili na hili bwana, nakuaje bwana? Mimi siwezi, wewe una subira ya Nabiullah Ayubu. Hapana, tumefundishwa katika Qur'ani. Kwa sababu gani? Mbele si amesema Mungu akasema wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rehma. Sasa tuache kupata msamaha, tuache kupata huruma za Mungu kwa sababu ya jambo dogo tu la kusamehe maudhi na kupuuza yale ambayo umefanyiwa, ukaona kama kwamba hujafanyiwa. Si jambo dogo hilo. Utalinganisha hilo na ule msamaha wa Mungu? Utalinganisha hilo na ile rehema ya Mungu? Si kama hatujaudhiwa, tumeudhiwa, tumefanyiwa mambo makubwa, lakini wengine wamo ndani ya uongozi, wengine wamo bado tumewaachia. Mpaka katika kuishi kwao, kuishi kwako na wao inavyotakiwa ufanye, mpaka wajikute kwamba shekhe ana jambo, shekhe namna hii. Na wewe takiwa hivyo hivyo kwamba mfanyakazi wangu huyu hana jambo, mpaka aone kwamba huyu hana neno. Imeeleweka si mpaka hapo? Basi na watu walio katika mamlaka na wao wakiudhiwa wasichukue haraka, wasichukue haraka, haya mawaidha wayashike. Na siyasemi mimi kama Abubakar, anasema Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, wa huwa asdaqul qailin, ndio anayesema maneno haya kwamba mkiudhiwa udhiwa hivi, sio umeudhiwa sasa hivi tayari asubuhi ushamuondosha mtu. Kazi hana yule mtu. Maudhiwa mtu fulani, mshamkamata, shamfunga, ina mamlaka yule unamtia ndani. Sasa kwa sababu wewe una ukubwa fulani ndio kazi ya kutia watu ndani tu bana. Kazi ya kutia ndani tu watu bana. Samehe bana. Hata mtu akichukua kitu chako wewe samehe. Siku moja tulikuwa Maka, nilikuwa na Sheikh Musa huyo. Katika mambo ya hija tumekwenda kuwahijisha watu wakati wa Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed Al-Buhri ndio mufti. Mimi mjumbe wa baraza la ulama kipindi hicho. Nimepewa msafara kusimamia na mufti. Sasa chakula kile cha kengele, yani cha kile chakula cha kwenye hoteli kile ambacho kinaliwa na mahujaji wote, sisi kile mara kwa mara hatukiwahi kile. Kikitoka sisi tumo ndani ya ima, mtu kapotea au imekuwaje, tunatafuta. Tukaingia katika restaurant moja, kulikuwa na mgahawa fulani Ibrahim al-Khalil, ile barabara Ibrahim al-Khalil inaitwa Mat'am Hira, na chakula kizuri sana. Sasa tukaenda pale tukala. Sasa wakati tumekaa mezani tunakula, kwa mtu mmoja ni Mwafrika mwenzetu mweusi mkubwa, lakini yeye kenda juu sana, alafu ana mwili mkubwa sana, anatisha. Kakaa we Akaona mimi nitakufa na njaa wakati wale wanakula chakula eh. Alafu sielewani nao lugha. Maana yule bwana Kiarabu hajui, Kiingereza hajui, anajua lugha nyingine tu. Basi alichofanya yeye alikuja akachukua kile chakula, akaenda sehemu nyingine, akaenda kakaa, anaendelea kula. Mambo yamekwisha. Waliyafu waliyasfahu. Nilichofanya nilicheka tu, kisha nikamwita yule. Nikamwita waiter akaja. Alipokuja yule bwana mfanyakazi wa mle, tuletee chakula kingine. Yule bwana akacheka, mwachia mtu bwana, anachukua chakula chenu. Nikamwambia hapana bwana, waliafu waliyasfahu bwana. Mtu ameshikwa na njaa namna ile bwana, afu aanze kunong'ona sisi wakati ya lugha sisi na yeye hatuelewani bwana. Sisi tumemsamehe mauzi aliyotufanyia, tumemsamehe na pia tukapuuza kama kwamba hatujafanya jambo. Kaleta chakula kingine na mambo mengine na nini, tukala tukaondoka. Hii ni Uislamu, nataka tuishi katika maisha namna hii. Tuishi katika maisha namna hii. Lakini sio maisha mtu anakuudhi alafu wewe hapo hapo unataka kupitisha hukumu. Angalia kwanza kwa distance kubwa, kwa muda mrefu sana, uangalie mtu yule yukoje. Unaeleweka uzuri eh? Alafu sio neno la kuambiwa tu unafanyia kazi pale pale. Hata kama unaambiwa na mwanao au unaambiwa na kaka yako au unaambiwa na ndugu yako au unaambiwa na baba yako au unaambiwa na mtu wako rafiki yako wa karibu, anakuambia jambo, lazima uwe na akili yako bwana. Akili ya kuambiwa sawa, lakini uwe na akili yako vile vile. Alafu urejee haraka kwa Mungu, uende ukautafute msamaha wa Mwenyezi Mungu aliojisifu nao, wallahu ghafurun rahim. Mwenyezi Mungu amejisifu kwamba yeye ni mwingi wa maghfira, ni mwingi wa rehma. Ukimbilie ule. Ukikimbilia dunia ikawa umesahau ule msamaha, utashindwa kufanya haya ya kusamehe juu ya mambo ulioudhiwa na kupuuza, utashindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umekaa kidunia dunia mno. Lakini jikumbushe kwamba akhera ni karibu, wala sio mbali. Hata Jibril alipokuja mara nyingine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekaa na masahaba zake, akamuuliza mambo mengi, akamwambia kuna masafa mangapi? Kuna umbali gani kutoka hapa mpaka akhera? Jibril anajua, lakini anauliza tu kwa Mtume mbele ya maswahaba ili maswahaba wapate elimu, anafundisha pale. Akasema kalamhim bil basar, kama kukwinya kwa jicho, kama kupepesa kwa jicho. Yani umbali wake ni kama kufanya hivi tu, vile mtu anavyopepesa jicho lake, ndio umbali wa akhera. Akhera karibu sana kuliko mahali popote. Hapo nje mbali, hapo kwenye feni mbali, hapo kwenye waandishi wa habari hapa mbali, yani kote huko ni mbali. Kalamhin bil basar, ndio akhera hiyo. Sasa kwa nini ujitengenezee maghfira ukapata msamaha Mungu, ukapata rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo dogo tu? Maana ibada sio kuswali tu peke yake. Shekhe wetu Shekhe Muhammad Ayub aliandika kitabu chake akasema Uislamu sio kuswali tu peke yake, kama ilivyofahamika katika vichwa vya watu kwamba labda mtu ukiswali sana ndio Uislamu wenyewe. Uislamu mambo mengi, mengine ni haya tunayozungumza hapa, wote ni Uislamu huo. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu anatuambia watu hao waache mambo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki watu wasiokuwa na msamaha na kupuuza yale mambo ambayo wamefanyiwa na wenzi wao. Yaliyoandikwa katika daftari miongoni mwa madhambi ulionayo yanathibiti katika maandishi vile vile yalivyo, na msamaha wa Mungu hauzuiliwi na yale maandishi. Itakapofika siku ya Kiyama utaambiwa haya ndio uliokuwa umeyafanya, lakini Mwenyezi Mungu amekusamehe. Sasa akiwa amefutika kabisa, ushahidi utakuwaje?
Allahu akbar, subhanallah,
Ndio itakavyokuwa siku ya Kiyama, utakwenda kuonyeshwa.
mashaallah, mashaallah,
Hata moto, kila mmoja ataonyeshwa sehemu yake ya motoni, kwa kukaa katika darsa na nini, ulikuwa umeniridhisha mimi Mungu wako, lakini lazima upaone mahali ambapo ilikuwa uingie ni hapa, lakini ana kad ghafartu lak, mimi nimekusamehe.
subhanallah.
Kwa sababu gani nimeachwa hivyo? Ili uweze kuuhisi ule ukubwa wa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako, ndio maana yake.
Kwa maana mantiki sahihi sasa ya kusamehe watu kufutwa, Si kwa maana zile dhambi hazipo.
Dhambi zipo na utaoneshwa.
Sasa ndio mafumo watu wengi ukimweleza kwamba umesamehewa ni nini, najua hakuna tena dhambi, kila kitu kimekuwa
Umesamehewa, lakini kila kitu kinathibiti katika daftari ili upate kujua ule ukubwa wa Mungu wa msamaha. Kwa hiyo siku ya Kiyama unaonyeshwa vile vile madhambi yake yalivyo na mahala ulipokuwa unastahiki kuingia wewe. Alafu Mwenyezi Mungu, na ukipaona roho itakutanga na wasiwasi utakushika na nini, alafu Mwenyezi Mungu asema ana kad ghafartu lak, mimi nimekusamehe. Unahisi ile kama vile mtu amekamatwa lakini anaonyeshwa mahali pake pa kwenda kuadhibiwa, labda kwenye jela, jela ambayo ina matatizo makubwa na nini, alafu ghafla anaambiwa mimi ni sio serikali au nini au msamaha wa rais, umeshatoka, umesamehewa. Furaha yake itakuwa ni furaha ya kiasi gani mtu? Ni furaha kubwa sana. Basi ndivyo itakavyokuwa siku ya Kiyama. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Tumekomeshea hapo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea ubaya wa uzinifu, ambao hili jambo la kumsingizia Baba Aisha radhiallahu ta'ala anha kufanya mambo machafu ni kuonyesha kwamba amesingiziwa swala linalofanana. Huku nyuma tulikuwa tumezungumza hukumu ya mtu mzinifu, azani wazani, amekuwa amezungumza kule, tukazungumza sana hukumu ya mtu mzinifu mwanaume na mzinifu mwanamke, tukaenda mpaka mwisho. Kwa nini ameleta tena huku wakati hiki ni kisa ambacho kinazungumzia habari ya uzushi na uongo juu ya mama Aisha? Kisha akarudishia hukumu zile ambazo kishazungumza nyuma. So innal ladhina yarmuna almusanati alghafilati, haika wale ambao wanawasingizia kwa zina wanawake wenye kujiepusha na haramu, alghafilati, wenye kughafilika na makosa yao, almu'minati, walio waumini, lu'inu fi dunya, watu hao wamelaaniwa katika ulimwengu, wal akhirah, na akhira, wala hum adhabun adhim, na wana wao adhabu kubwa. Yani kumsingizia azani, kumsingizia almuhsan, kumsingizia mwanamke ambaye mwenye kujiepusha na mambo mabaya, hii pia nayo ni dhambi katika kabair. Umeeleweka? Hii pia ni katika dhambi, kumsingizia mwanamke mwema na makosa ya uzinifu na nini. Hii ni moja katika yale madhambi makubwa. Ukichukua kunywa pombe, kuzini, kuiba, na hili nalo pia limo katika maasi hayo. Ndio Mwenyezi Mungu akarudisha tena hapa kuyasema, aika wale ambao wanawasingizia wanawake wema wasiokuwa na makosa, wenye kughafilika na mabaya, kwa maana ya kwamba hata hayo mabaya hayaingii katika nyoyo zao, bi alla yaqa fi qulubihinna fi'luha, kule kuyatenda matendo hayo pia hakutuki katika nyoyo zao, hawafikirii hata kuyafanya mambo kama hayo. Ndio alghafilati. Almu'minati, wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, watu hao adhabu yao lu'inu fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa katika dunia na akhera, wala hum adhabun adhimu, na wana wao adhabu kubwa. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambayo zitawashuhudia ndimi zao, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Yani siku hiyo ni siku nzito ambayo ndimi zitatoa ushahidi na mikono itatoa shahidi, wa arjuluhum, na miguu yao, kama alivyosema katika surati Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Sasa ndio hivyo, wao hata miguu, mikono yote itatoa ushahidi kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Min qawlin wa fi'lin wa huwa yaumul qiyama, kwa kauli, maneno au vitendo, kwa yale walioyafanya, na hayo yatatokea katika siku hiyo ya Kiyama. Yauma idhin, siku hiyo ipi ya Kiyama? Yuwafihimullahu dinahumul haqq, atawatekelezea wao Mwenyezi Mungu malipo yao ya kweli. Wayalamuna anna Allaha huwal haqqul mubin, na watajua kwamba hakika Mwenyezi Mungu malipo yao alladhi kanu yashukuna fihi, ambao walikuwa wanatia shaka kwamba labda hawatapata malipo yoyote.
Lakini Mwenyezi Mungu anahakikishia, ndio maana inaitwa al-haq hapo. Kwa Mwenyezi Mungu atawahakikishia yale malipo yao kwamba haya ndio malipo yenu yanayolingana na matendo yenu. Hizi aya za mbele tuziache kwa ajili ya kesho inshallah taala. Komeshea hapo. Mwenyezi Mungu atujalie ni kwenye kusikiliza na kufanya kazi. Kwa hiyo wayalamuna anna Allah, na wanajua kwamba hakika Mwenyezi Mungu huwa al-haq. Wayalamuna, watajua kwamba hakika Mwenyezi Mungu huwa al-haq, ndio aliyethibiti, ambaye kwamba kwa dhati yake na kwa uungu wake hashirikiani na mtu yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yaqdiru ala thawabi, hawezi juu ya kutoa thawabu wala adhabu asiyekuwa yeye. Au yeye Mwenyezi Mungu ndio dhul haqqil mubin, ndiye mwenye uadilifu ulio wazi. Kwa hiyo atamtesa aliyedhulumu kwa ajili ya yule aliyodhulumiwa. Haithu haqqaqa lahum jazaahu alladhi kanu yashukuna fihi, mahali ambapo atakuwa Mwenyezi Mungu amewahakikishia malipo yake ambao wao walikuwa wanatia shaka kama kana kwamba hayapo. Leo hapa ulimwenguni tukikaa hivi namkuta mtu anakuwa na wasiwasi. Unajua tatizo gani ambalo linatupata sisi? Sisi hatuna yakini. Hatuna yakini. Yaani watu kuzungumza akhera, hakuna mtu ana yakini na akhera. Anaona kama ni vitu vya kuelezeka elezeka hivi, vya kufanya fanywa hivi, kama kwamba hiyo akhera haipo hivi, mambo ni haya haya tu ya dunia. Ukishakufa tu basi unakwenda kumalizika tu chini ya ardhi, unaoza na hivi na nini. Lakini sidhani kama haya yanayozungumzwa yapo. Na ingekuwa watu wana yakini, ungekuta msikiti umejaa. Lakini msikiti wa Muhammad Sadis haujai kwa sababu watu hawana yakini, wana shaka, na yakini kinyume chake ni shaka. Umeelewa? Mtu akiambiwa hana yakini, maana yake ni mtu ana shaka. Kila kitu anakitilia mashaka kama kwamba kicho kitu hakiwezi kukamilika wala hakipo. Ndio jambo ambalo linawasumbua watu. Lakini wale ambao wana yakini ni wale ambao unawaona wana swali sala tano, wanafika, wanafanya amali yote, wanafanya juu chini. Ha? Hata kupoteza muda wake kwa ajili ya mambo ya ovyo ovyo. Wa Sharifu Muhammad bin Said al-Bidh rahmatullahi alayh, kikaa naye saa zote anazusha jambo tu la ibada, mnakwenda huku na nini, anasema tusipoteze muda hata mmoja, kwa sababu siku zitakwenda haraka haraka sana kukimbilia siku ya Kiyama. Siku zitakwenda haraka haraka sana kukimbilia Kiyama. Alafu na amali nazo zinakuwa chache, lazima tuwe na amali nyingi sana. Kitukute Kiyama sisi tumekusanya amali nyingi, tumefanya mambo mengi. Kwa hiyo hata kama anakwenda kwenye shughuli ya kwenye jambo la ibada, hata gari yake kwa na gari yeye hataki, anasema inachelewesha. Unaweza ukafika mahali kaharibika ukashughulika na gari. Kumbe ungekuwa uko free tu hivi, ungepanda gari nyingine ikakufikisha. Ikiharibika upanda nyingine ikakufikisha. Ndio namna yake. Angalia watu walivyopiga mahesabu juu ya kushughulikia ulimwengu. Asema wa innama ghanimatul insan shababuhu wal khusru fi tawan. Ile nguvu ulionayo kama ni kijana, tumia ujana wako. Faman tafutu sa'atun fi umrihi takun alayhi hasratun fi qabrihi. Waman yaqul inni saghirun asbiru hatta akhafa Allah hina akbar fa inna dhaka gharrahu shaytan wa qalbuhu mughallafun matmus. Lazima yani saa moja tu usikubali ikakupita katika jambo la ovyo ovyo. Lazima unafanya jambo la kheri, unafanya jambo la kheri. Akhira karibu, wala sio mbali, karibu tu. Leo kesho kutwa unajikuta kwa akhira, kule ndio nyumbani, ndio mahala petu, ndio nini. Ammar ibn Yasir wakati anaadhibiwa, ambaye utakufa, asema akhira, mbona nyumbani kwetu kule ndio kwetu kule, nangojea tu siku ambayo nimepangiwa kwenda kwetu, lakini sio wewe unitishe tishe hapa. Unaeleweka eh?
Sheikh, na swali Sheikh, na swali.
Wallahu waliyu tawfiq. Tumalize.
Naam. Swali langu ni kwamba vita ni jambo zito sana ambalo linafanana au linapendeza kwa wanaume kulikabili, lakini tunaambiwa kwamba Mama Aisha alikuwako katika mkumbo huo katika vita. Hapa ilikuwa vipi?
Naam, kwa kina mama wanakwenda katika vita kusaidia mambo ya mbali. Hawawi front, hawawi mbele, lakini watasaidia hata majeruhi wakiumia, kuwaletea maji ya kunywa, kuwaletea dawa, kufanya nini kama alivyokuwa anafanya mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mama Aisha kadhalika amechukuliwa kwa hali hiyo.
Rabbana anfa'na.